Jinamizi la usingizi lamsumbua mwanadada Wema Sepetu kwa kile kinachodaiwa kukosa usingizi. Amani kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, hope uko poa kabisa mwanafamilia wa Limo Media popote pale ulipo. Heshima nyingi pia kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nikukumbushe kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakujia kengele, hakikisha unaibonyeza pia. Mengi sana alisema kuhusiana na mrembo huyu kuwa hana anachokifanya, maendeleo yake yamerudi nyuma na alionekana hajishughulishi kwa lolote kama walivyo masta wengine wa kike kama vile Aunty Ezekiel ambaye yeye ana duka la vinywaji, Jack Wolper ambaye ana duka la nguo, vile vile Hamisa Mobetto ambaye pia ana duka la nguo na wengine kibao. Kwa kipindi chote hicho bidada huyu alikuwa kimya na hakutaka kujibu lolote kuhusu yeye kuwa na biashara. Kumbe alikuwa anafanya vitu kimya kimya. Hatimaye wiki kadhaa zilizopita amekuja kwa kishindo kivingine kabisa na duka kubwa la nguo. Let us go to our point sasa. Asikwambie mtu, star mwenye nyota kama zote Bongo, Wema Isaac Sepetu amefunguka kuwa hakuna kitu anachokipenda kama biashara anaifanya hivi sasa ya kuuza nguo za watoto, kwani imekuwa tamu kinoma. Akizungumza na Limo Media, Wema Sepetu alisema anaanza kuona utamu wa biashara hiyo, ndiyo maana sasa hivi hapati usingizi kama zamani. Biashara ni tamu kinoma ukiweza kuipatia. Kufanya biashara ambayo unaipenda ni jambo la msingi sana. Nafurahia kazi yangu hii, kuna vitu nimejifunza pia, alisema Wema Sepetu ambaye anamiliki duka hilo la nguo alilolipa jina la Little Sweetheart lililopo Mwananyamala, koma koma, jijini Dar es Salaam. Of course pesa ni tamu, hasa ukiwa unajituma na kuipata kihalali, hata kama unakosa usingizi. Mimi nampa hongera mrembo huyu kwa kujituma, usingizi ataupata tu. Unaweza kuniachia comment yako hapa chini kuhusiana na hili na mimi nitaisoma. Ebana, mimi wananiita Princess Kiuli 17 all the way from your favorite media, Limo Media. Bye bye.